Na mimi na hela yangu ya ngama natoa. Eh bwana, simu yangu iko wapi kwanza?
Ushatoa hela kula ndugu yangu. Simu yako sinao mimi.
Ah, naomba kuna hela humo.
Hela unaika.
Juma humu kuna ndio naika hela humu.
Ina maana hujui maana ya wallet?
Juma, mimi nimetoka Zambia na hela. Bana dola 100 hii.
Ah.
Shika mwandishi. Shika dola 100 na laki 100 na something. Aje mtu kwenye benchi hili mimi nanyanyuka. Atoe ushahidi kwamba aliotoa takwimu kafu mpe laki.
Jamani, aje mtu hapo.
Kwani wewe
Jamani, wakuja nani? Kuingia group stage kwa mara ya kwanza. Kaka Kisugu, vipi hapa kwa Yanga walichokifanya dhidi ya El Merreikh ya Sudan?
Naamini nyinyi Bato TV mashahidi. Naamini nyinyi Nyundo TV mashahidi. Kabla ya mechi ya Yanga kusafiri kwenda Rwanda, nilizungumza Yanga wanacheza na timu ya aina gani. Sasa no comment, sitaki kuyarudia, watu wenye akili timamu wameshanielewa. Kabla ya mechi, baada ya kupangwa Yanga anakwenda kucheza na El Merreikh, nilizungumza timu ya aina gani El Merreikh. Wamekosa match fitness, wamekosa mwaka mzima ligi. Kwao nchi yao ina shida na mambo mengi, wamepoteza wachezaji zaidi ya 10 mastaa. Unategemea nini kinaweza kutokea kwenye football? This is football. Ni kitu ambacho mimi binafsi sitaki kukurudia, nimeshakizungumza juu ya mechi ya Yanga na El Merreikh.
Unataka kusema kwamba Yanga wamekutana ganda la ndizi kama hivyo, yani mechi rahisi kweli kweli.
Nimesema hivi, kuizungumzia Yanga na El Merreikh sitaizungumzia kwa sababu nilizungumzia kabla ya, na nyinyi ndio mashahidi. Sasa ukitaka kauli yangu ya kuizungumzia Yanga katika ile mechi, nenda kairudishe clip yangu, wewe unayo, watazamaji wako wataiona.
Okay, zimetoka takwimu ambazo takwimu hizo wana Yanga wanatamba nazo kwelikweli, ya kwamba Yanga sasa hivi ndio klabu bora kwa namba 3 barani Afrika. Simba mnasema nyie namba 7, namba 8 huwa mnasemaga hapo, lakini takwimu ambazo zimetoka juzi zinaonyesha kwamba Yanga ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika. Kwenye 10 bora mnyama Simba hayupo. Al Ahly, Wydad Casablanca, anakuja Young Africans. Mamelodi Sundowns hayupo hapo. Yanga yuko juu. Raja Casablanca hayupo hapo. Kisugu, takwimu hizi ambazo zimetoka za mtani wako kuwa namba 3 kwa ubora barani Afrika vipi?
Kwanza kabla sijatoa pongezi kwa watu namba 3 kwa takwimu katika bara la Afrika, nisaidie nani ametoa takwimu?
Si mtandao mkubwa wa takwimu.
Sikiliza swali langu. Nani aliyetoa takwimu? Mimi kwanza nataka kumjua takwimu aliyetoa, alafu niwapongeze Dar es Salaam Young Africans. Hapo tu mwandishi nisaidie. Aliyetoa takwimu nani? Ukishanambia mimi nipate kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kushuka nafasi ya 3 kwenye bara Afrika, kwenye timu zaidi ya 680 kwenye nchi 54. Nataka niwapongeze watani wangu, lakini nataka kujua nani aliyetoa takwimu na mwenye mamlaka ya kutoa takwimu kwenye football ni nani? Ukinisaidia hapo mimi nitatoa pongezi.
Unaambiwa ni mtandao mkubwa wa mambo ya takwimu duniani ndio umetoa takwimu hizi.
Nani aliyetoa takwimu nani? Ili niwapongeze watani wangu. Kuchukua nafasi ya 3 kwenye football ya Afrika brother, sio kitu kidogo, ni kitu serious. Afrika nzima ina timu zinazoshiriki ligi 680 na something kwenye nchi 54 ambao ni wanachama nani wa CAF. Ukiambiwa wewe namba 3, huyu anastahili kuheshimiwa na kupewa heshima kubwa. Swali langu mi dogo, mwenye mamlaka kutoa takwimu kwenye football nani na aliyetoa takwimu nani? Mimi nataka kujua alafu nipongeze.
Unataka kusema kwamba hizi takwimu una mashaka nazo?
Sijasema na mashaka na takwimu. Nimesema hivi, aliyetoa takwimu nani na mwenye mamlaka ya kutoa takwimu za football nani? Mimi nataka kujua hapo, nikishajua hapo nitoe pongezi.
Tumeona msemaji wao pia anatamba na takwimu hizo. Yanga wanatamba.
Lazima atambe kuchukua nafasi ya 3, sio ndogo. Ninachotaka mimi kujua aliyetoa takwimu nani?
Kwa maana mwananchi si unaye hapa?
Faza, kama hujui useme.
Mwananchi unaye hapa.
Umeona bwana? Kuna swali kaulizwa kule, aliyesema Tanzania ligi ya tano kwa ubora na nani? Ina maana hajui na hiyo. Ni kafu kupitia ile nani IBF nini sijui. Umeona bwana, ndio ametoa hizo takwimu. Sasa anazunguka zunguka, anakubali akubali.
Tupe Kisugu, umesikia?
Ya ligi umekubali, ya nani ya
Anasema hivi, aliyezungumza ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika ni nani?
Ni CAF. Kwa hiyo na yeye akili kwamba aliyezungumza Yanga ya tatu kwa ubora ni CAF, basi tuwapongeze Yanga.
Sasa si useme hivyo, unazunguka tu muda wote, unatumia muda mrefu.
Maliza, mpe maiki aseme niwapongeze Yanga.
Nasemaje ndio useme hivyo ukubali. Umeona bwana? Sikiza mimi nimalizie kitu kimoja ambacho ameongea babangu hapa.
Na sio huyo tu, sio huyo tu. Mwamba yoyote atakayekuja hapa, mwamba yoyote atakayekuja hapa akatoa uthibitisho, chama cha Afrika CAF ndio wametoa zile takwimu.
Mbona
Mimi nina hela yangu ya ngama hii hapa natoa. Bana, mimi nina hela yangu ya ngama natoa. Eh bana, simu yangu iko wapi kwanza?
utatoa hela kula ndugu yangu? Simu yako sinao mimi.
Ah, naomba kuna hela humo.
Hela unaika.
Juma humu kuna ndio naweka hela humu.
Ina maana hujui maana ya wallet?
Juma, mimi nimetoka Zambia na hela. Bana, dola 100 hii. Shika mwandishi. Shika dola 100 na laki 100 na something. Aje mtu kwenye benchi hili mimi nanyanyuka. Atoe ushahidi kwamba aliotoa takwimu CAF mpe laki.
Jamani, aje mtu hapo.
Kwani wewe umeambiwaje?
Jamani, unakuja nani?
Eh bana, anatoa hela kula. Hela yenyewe ndio iko hiyo hiyo kwenye mkono wako. Sasa unaenda wapi? Surudi hapa.
Nimeacha mtu kiti akae.
Eh bana, lile shirika nafikiri linaitwa IBF. Umenielewa bana?
Aende pale mtu akakae.
Lina mandate kupitia CAF. Sasa akatai hapo, ni kweli sio kweli? Si ndio? Lakini si limebarikiwa kupitia CAF. Kwa hiyo ni kweli sio kweli? Ndio akanushe hapo. Wewe njoo kae hapa. Unazunguka nini? Umbane hapo, analikataa hilo shirika. Umeona bana? KISUGU njoo basi. Ikataa hiyo.
Bwana, hela inakosa mtu hii.
Hela kula hiyo shehe wangu.
Hela
Hela ametoa kwa macho ya watu. Ametoa hela kwa macho ya watu. Ni sio CAF, lakini wale wamebarikiwa kupitia CAF. Umeona bana?
bwana KISUGU, hela imekosa mtu bwana.
Nachotaka kuzungumza Battle TV na Nyundo TV. Propaganda ziachwe kwenye nchi. Hatuwezi tukakubali kwenye mpira wetu propaganda itawale. Na hii nitakupa mfano mdogo tu. Leo kuna baadhi wa Tanzania hawajui kati ya basi na mini basi. Hawajui kati ya basi na mini basi. Na ndio maana wametangaziwa kwamba Yanga inakwenda na mabasi, wakashangilia tuna mabasi 26. Lakini nenda kawaambie kuna basi na kuna mini basi. Yanga wakwenda na basi, Yanga wamekwenda na mini basi. Hata ukienda TRA HS kodi zao huwa hazifanani. Mia hii.
Swali analikimbia ujue wewe. Unaenda kwenye mini basi swali unalikimbia wewe.
Bwana, ni story hizo tulikuwa tukizungumza na Bwana KISUGU lakini pia na Juma Mwamba barani Afrika. Simba mnasema nyie namba 7, namba 8 huwa mnasemaga hapo. Lakini takwimu ambazo zimetoka juzi zinaonyesha kwamba Yanga ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika. Kwenye 10 bora mnyama Simba hayupo. Al Ahly, Wydad Casablanca, anakuja Young Africans. Mamelodi Sundowns hayupo hapo. Yanga yuko juu. Raja Casablanca hayupo hapo. KISUGU, takwimu hizi ambazo zimetoka za mtani wako kuwa namba 3 kwa ubora barani Afrika vipi?
Kwanza kabla sijatoa pongezi kwa watu namba 3 kwa takwimu katika bara la Afrika, nisaidie nani ametoa takwimu?